Ni kawaida yangu kukusogezea stori zote ambazo zinaendelea kwenye industry ya burudani Tanzania, and of course hii ni AyoTV Entertainment. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Shamsa Ford jana kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost picha na majeraha usoni, akaandika kuwa ameyapata baada ya kupigwa ngumi wakati anasuluhisha ugomvi. Aliandika hivi: jana kwa moyo mmoja nimeenda kuamlia ugomvi watu wasipigane, mwisho wa siku nikaambulia mimi ngumi. Huyu mtu alishiba sana ise, ngumi ilikuwa nzito sana. Niombeeni ndugu zangu, panauma. AyoTV Entertainment ilimpata Shamsa Ford akaelezea tukio zima lilikuwaje. Well, msikilize.
Nilikuwa ndani nimtuma ufikiri wangu dukani. Sasa kuna mwanaume alimchokoza, sijui unajua tangu wanaume ajinga jinga mtaani, akawa amemshika makalio. Kwa hiyo dada wa kazi kabidi aanze kufoka, ndo hapo alafu na yule kijana alikuwa amelewa sijui, kwa ndo hapo ugomvi ulipoanzia. Kwa mimi nikaita huku dada wako wa kazi anapigwa, kwa nikaenda pale katika kuamlizia, ndo ngumi ikanipata mimi, lakini hakukusudia kunipiga mimi. Kwa hiyo asubuhi wakaja nyumbani, yeye kaka zake na dada zake kuniomba msamaha, nimewasamehe. Nimewasamehe tu, maana maisha sasa hivi kusema kila mtu anakosea, umpeleke polisi utapeleka wangapi? Na leo mimi mwenyewe panakuta nimemfanyia mtu bahati mbaya, kuma matatizo yanazunguka. Yaani nilivyotoka hospitali mume wangu alitakiwa kunishonia, lakini nikakataa. Nikasema kisa na wakakifunga, tuone hata baada ya siku 2 kitakuwaje, toka kushonwa nishone.
Usiache kusubscribe katika YouTube channel ya Millard Ayo ili uwe wa kwanza kuzipata zile stories zote ambazo tunazipost kwenye YouTube channel yetu. Lakini pia kaa karibu na kurasa za Millard Ayo kwenye Instagram, Facebook, Twitter na Periscope kwa jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Yo, tupo na Snapchat kwa jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Lakini pia unaweza kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Feel free kupita millardayo.com kwa story kama hizi na kwa urefu zaidi. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.